Halo, karibu katika Life Wisdom Series, na leo tutaenda kujifunza somo bora kabisa, somo zuri ambalo litaenda kubadili mtazamo wako, litaenda kubadili muonekano wako, utendaji wako na hata mwelekeo wa mipango yako. Somo hili ambalo nakulifundisha leo linahusiana na thamani ya muda. Tutajikita kuangalia muda una thamani gani katika maisha ya mwanadamu, muda una thamani gani katika kutimiza maono. Muda ni rasilimali pekee duniani ambayo huwa haina kilimbikizi. Ukweli ni kwamba fedha za dhahabu unaweza ukavipoteza, unaweza kupoteza nguo, unaweza kupoteza kila kitu, lakini hivyo vitu unaweza ukavitafuta. Lakini muda kama utapoteza hata sekunde moja, maana yake ni kwamba umeondoka na hauwezi ukarudi tena, unakuwa umeenda. Jana nilikuwa nasoma kitabu kimoja ambacho kinaitwa Rich Habits, nikagundua kwamba watu ambao waliofanikiwa huwa hawaruhusu hata sekunde moja kupotea kwa ajili ya vitu ambavyo haviwaletei maarifa. Kwa hiyo ni kwamba wao walishachukulia kwamba muda ndio rasilimali ya nambari moja duniani ambayo inaweza ikawasaidia kufika mbali. Sasa nikukumbushe kuwa unaweza ukapoteza kila kitu duniani na ukakirudisha isipokuwa muda. Muda ukiondoka umeenda. Mfano mzuri ni shuleni. Kama utakuwa unakumbuka sana, kipindi unasoma unasoma umeanza la saba mpaka unapokuja kufika I mean form 4, kuna vitu ambavyo utakiwa kuvifanya. Wanakuambia soma, muda hautoshi, kwa unaona kama muda haupo mwingi sana, lakini inafika mwishoni unakuta kwamba umekuwa na mambo mengi na unashindwa kuweza kukava mambo yote. Kwa sababu gani? Maana yake muda ulioondoka ule hauwezi ukarudi tena. Lakini kingine cha kukumbuka ni kwamba muda huo huo ulionao unaosema kwamba mimi nina muda mwingi, sioni cha kufanya, au nina muda mwingi nitafanya siku za mbele. Kuna watu ambao huo huo muda wanatamani wangekuwa nao wangeufanyia kazi, lakini sasa ulishapita na hauwezi kurudi tena. Kuna mzee anatamani angerudi ujana afanye vitu vikubwa ambavyo alitamani kuvifanya, lakini hakuweza kuvifanya. Na Biblia inasema kwamba kuna watu walitamani kuishi siku kama hizi hapa, lakini isingewezekana. Kwa hiyo ni kwamba muda huu ambao unaishi leo, ambao unautumia leo, ni wa thamani sana, ila kama hutogundua baadaye kuna majuto makubwa sana. Na huwa anatoa hii statement au kauli hii kwamba kuna au story hii ambayo huyu nurse wa Austria aliwahi kufanya utafiti akiwa anawauliza wagonjwa ambao wanaelekea kufa, tunasema terminal illness. Huyu jamaa kipindi anafanya utafiti, alifanya utafiti ndani ya miaka 20 na akaandika kitabu ambacho kinaitwa Five Regrets of Death, majuto saba ya kifo. Kipindi anauliza wale watu, walikuwa wanamwambia kwamba wanajuta kuto kufanya vitu vile ambavyo hawakuvifanya kipindi wakiwa na muda. Unaona? Kwa hiyo usije ukawa miongoni mwa watu ambao watajuta baadaye kwa vitu vile ambavyo hawakuvifanya kipindi walipokuwa na muda, lakini wanakuja kukumbuka wakati muda umeisha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utakuwa kuvifanya wakati muda upo, lakini itafika wakati ambao hutopata muda wa kufanya, kwa sababu ni kwamba muda utakuwa umekwisha na utakuwa umechelewa. Sasa leo tutaangalia thamani ya muda katika maisha yako. Ujue kwamba muda ndio unaongoza kila kitu duniani na muda ndio unaongoza mifumo yote ulimwenguni. Thamani ya kwanza ya muda, muda unakupangia vipaumbele katika maisha yako. Kila mtu duniani kuna kitu anatamani kukifanya, anatamani kukitimiza, kuna level anatamani kuzifikia, kuna hatua anatamani kwenda. Kuna anatamani kwenda maili ya mbali sana, kuwa mtu mkubwa sana duniani. Lakini kumbuka ya kwamba vitu vyote unatamani kuvifanya, kuna vipaumbele ambavyo unatakiwa kuvifanya, na vipaumbele ni yale mambo ya muhimu kwenye ile eneo ambayo ukiyafanya yanaanza kukusogeza taratibu kwenda katika eneo lile. Muda una nguvu gani katika kuonyesha vipaumbele? Ni kwamba kwa mfano unaweza kuona, kwa mfano chukua mfano tu labda mwanafunzi shuleni, anatamani maono yake makubwa ni kusoma kuja kuwa daktari. Kwa hiyo tunategemea kwamba manake muda utampangia vipaumbele kwamba kama maono yako ni kuwa daktari baadaye, manake unatakiwa kusoma 1, 2, 3 na kwa muda fulani, kwa sababu kama mwanafunzi tayari anajua kwamba ana muda, pengine yuko darasa, yuko form 1, ana miaka 4 ya kusoma ili amalize kidato cha 4, maana ni kwamba muda unaanza kumlimit kwamba kuna vitu utakiwa kuvifanya ili ufanye hiki. Kama alikuwa anatumia muda mwingi kuangalia TV, muda unamwambia kwamba no, huu muda sasa hivi hutaki kuangalia TV, inatakiwa kusoma vitabu ili uje ufanye mtihani vizuri kwa ajili ya kutimiza Ndoto yako. Kwa hiyo tugundua kwamba muda unakupangia vipaumbele ili uvitimize. Lakini muda huo huo, thamani nyingine ya muda ni kwamba muda unakuchagulia marafiki wa kutembea nao. Unapokuwa unapigania maono yako au ndoto zako, kuna watu ambao unatakiwa kuambatana nao, na watu hawa ni watu ambao wana umuhimu, wana mchango kwenye ndoto au maono ulionayo. Kwa hiyo muda unachokifanya sasa ni kuanza kufungia mipaka kwamba huyu mtu takiwa kuambatana naye, huyu mtu takiwa kuambatana naye. Na kwa nini inatokea hivyo? Ni kwa sababu kama utaambatana na mtu ambaye sio sahihi kwenye eneo lako, maana yake ni kwamba unaanza kutumia mtu vibaya, unaanza kutumia muda vibaya, unatumia muda pasipo kuwekeza. Kwa hiyo muda unaanza kukupangia mpaka kwamba huku hutakiwi kwenda, huku unatakiwa kwenda, huku hutakiwi kwenda, huku unatakiwa kwenda. Huyu rafiki hafai, huyu anafaa. Na kila rafiki ambaye muda utakwambia anafaa kuambatana naye, maana yake anaacha impact kwenye kile kitu ambacho umekipanga kuja kukitimiza. Na muda huo huo ndio utawaleta watu sahihi kwako kwa wakati fulani. Kwamba kuna muda huu unatakiwa kuwa na mtu fulani, lakini baada ya pengine mwezi mmoja kuna mtu fulani ambaye yuko mbele atakuja. Kwa hiyo kumbuka kwamba muda ndio utakao kupangia kila kitu. Lakini kitu kingine ambacho muda huo unafanya katika maisha ya mwanadamu, muda unakupangia mahali pa kuwa. Watu wengi, watu wote ambao unakuta kwamba wako focus na maono yao, huwa wanajua wawe wapi na muda fulani wawe wapi. Mtu pekee ambaye hana maono ndio utakuta kwamba yeye kila sehemu atakuwepo. Kilabuni utamkuta, kwenye kuangalia mipira utamkuta, wapi utamkuta. Yani hana specific area ambayo unaweza kusema kwamba kwa muda huu nitamkuta eneo fulani. Sasa muda unakupangia kwamba wewe kwa sababu unatamani kuja kuwa mtu fulani, muda huu inatakiwa ukaende sehemu fulani kwa ajili ya kujifunza zaidi. Muda huu unatakiwa ukae ili upumzike. Muda huu unatakiwa ufanye mazoezi kwa ajili ya kuruhusu mzunguko wako wa damu na kurefresh ubongo wako. Lakini muda huu unatakiwa kufanya 1, 2, 3. Kwa hiyo muda ndio utakao kuamulia uwe wapi na ufanye kitu gani. Muda huo huo utakucontrol kwamba muda huu, wakati huu unatakiwa kuwa eneo fulani. Na kama utakaidi yale maamuzi ambayo muda unafanya, maana kinachotokea ni kwamba unaanza against from your vision, na matokeo yake ni kwamba inafika muda sasa hauwezi ukasonga mbele hata kidogo. Lakini faida nyingine ya muda, muda unakupangia matumizi sahihi ya pesa. Pesa, muda utakupangia. Kwa mfano una mpango wa kuanzisha biashara baada ya pengine miezi 3. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ule muda ambao umeweka, ile limit ya muda kwamba baada ya miezi 3 natafuta pengine 600,000. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba muda utakupa maelekezo kwamba kila baada ya mwezi unatakiwa uhifadhi kitu fulani. Na ili uhifadhi kiasi fulani cha fedha, maana yake unatakiwa upunguze matumizi fulani ya fedha. Kwa hiyo kinachotokea maana yake ni kwamba utaanza kutumia fedha kwenye mambo ya muhimu tu ambayo yanaendana na malengo yako ya kuanzisha biashara. Na kama itatokea utaanza kupeleka fedha maeneo mengine ambayo hayahusiani na masuala ya biashara, maana yake ni kwamba umeenda kinyume na maelekezo ya muda, na kinachotokea baadaye ni kushindwa kufikia malengo ambayo unatamani kuyafikia. Lakini vile vile muda huwa unakuchagulia mambo ya kujifunza katika maisha. Sio kila kitu unatakiwa kujifunza, hapana. Kuna wakati ambao unataka kujifunza hiki na hiki na hiki. Nikumbushe tu vizuri, huwa tunasoma kuanzia chekechea mpaka pengine chuo kikuu, tunasoma yale masomo ambayo tunapata elimu kuondoa ujinga na vitu vingine ambavyo pengine tunasomea taaluma zetu. Lakini kuna muda ambao sasa huwa inatutaka tuanze kusoma masomo mengine, yani kozi nyingine ambayo ni ya muhimu katika maisha, na hiyo kozi tukipata shuleni. Na kozi nambari 1 ni kozi ambayo inaitwa financial education, lakini na personal development education, yani elimu ya kujitambua na elimu ya fedha. Unaona? Kwa hiyo muda ndio utakuambia kwamba okay, kwa wakati huu ambao umemaliza masomo unataka kujifunza 1, 2, 3 ili kuendana na mfumo ulioko mitaani. Lakini muda huo huo utakuongoza kwamba huenda pengine unatamani kuwa, I mean, umemaliza masomo au kuna kitu nakifanya, lakini muda utakwambia kwamba kwa muda huu na nyakati hizi unatakiwa kusoma vitabu vinavyohusiana na jambo fulani ili kuweza kufiti katika eneo fulani. Wewe unatamani kuwa public speaker, lakini kuna muda ambao muda utakwambia kwamba muda huu, kwa sababu unatamani kuwa mtu wa namna hiyo, unatakiwa usome vitabu vingi sana, unatakiwa kusikiliza semina nyingi sana, na unatakiwa kuhudhuria semina nyingi sana online ili kuweza kujua namna gani unaweza kufikia malengo ulionayo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba muda ndio silaha pekee itakayo kuongoza kuweza kufikia maeneo ambayo unayataka Kama utakuwa makini sana kutumia muda. Nikukumbushe, usisahau kwamba muda hauna kilimbikizi. Tumia muda vizuri, linda muda wako, heshimu muda wako, usiruhusu starehe zikaharibu muda wako, usiruhusu starehe za watu wengine zikaharibu muda wako, usiruhusu rafiki yako aingilie muda wako. Panga muda wako, fanya mambo kulingana na muda ili uweze kutimiza maono ulionayo. Masomo haya unaweza pia ukajifunza kupitia kitabu changu ambacho nimekiandika kinachoitwa Nguvu ya Mtazamo Wako. Nimeeleza kwa undani zaidi, lakini kitabu hiki kinapatikana, ni soft copy. Unaweza kunitafuta kwa namba ya 0705858867, lakini kwa 0795151753. See you at next level.